Asante.
Pole kwa kuchelewa.
Ah,
Pole pole pole. Pole.
uko salama? Wacha nikuangalia hapa kiti.
Asante asante sana.
Naweza kalia hiyo? Naweza kalia hapo.
Okay.
Eh.
Pole, unajua mambo ya barabara, lakini nashukuru nimefika.
Mm. Oh. Asante, umefika mapema tu.
Nimefika, lakini barabara, mambo ya barabara
Hatujafika mbali. Mm.
lakini nashukuru mnaendelea vizuri.
Yeah, tuko salama.
Tuko salama.
Ya, asante.
Mm. Asante kwa kusikia wito wangu.
Ni
I'm even back to Kenya because of my contract. It has just expired, so I'm back to get into business here back to find if my business are going on well and ongea
Okay. Eh. Ah, that's good. Ah. Bro, usimpige, ngoja kwanza bro. Tusilete drama hapa
Ulienda for
na si
tafadhali bro.
5 years.
Tusilete drama.
5 good
5 years nimekuwa
Ah,
years.
kutumia pesa, nimekuwa kutumia pesa.
nielewe bro please. Bro please usimpige tafadhali.
5 good years.
Tafadhali bro
Sijui ili happen aje.
Elewa ni ule ujeni ambia kwa
Ulirepiwa kwani?
Sijui
smoke language.
Eh?
Mm.
Na ulipata aje boy?
Nijua kweli
Kwanga nayo.
Usimpige bro. Bro usimpige tafadhali bro.
documents zangu ziko wapi? Una documents kuna mimba.
Usimpige tafadhali. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binais. Guys, ni siku nyingine njema na tumeweza kupatana tena kwa hii issue ya Tessy na Beatzon. Tunajaribu kuona kama tutapata solution. Last tukiwa hapa Madhe alituambia kuwa tumpe muda aende azungumze na mtoto wake mwenyewe, ataturudishia majibu, na ndio maana nimefanikiwa tena kuwaleta pamoja tuone kama tutapata maybe documents zake nani zake Beatzon ama hatuelewi. Beatzon uko aje bro?
Mimi niko salama.
Uko fiti?
Mambo iko tu salama.
Mm.
But bado sijapata nini, sijapata jawabu ya mambo yangu.
Okay, Tessy uko aje?
Niko poa.
Mm.
Mm.
Na Madhe uko aje?
Kwa salama kabisa, nashukuru.
Uko salama? Yeah, asante sana kwa kunisikiza na kuweza kufika hapa tena. Tunataka turahisishe hizi vitu, tulete amani, watu wasikuwe na ugomvi. Tunaelewa kama mzazi Madhe. Yeah, sasa tukiwa hapa last uliniambia tukupe muda uende uzungumze na Tessy mtoto wako wewe mwenyewe. Tunaamini kuwa unatuletea maybe kitu yenye itafanya tupate vitu za kijana rahisi, tusilete ugomvi, si ndio? Yeah.
Sasa mimi nilitoka kwangu, nikaenda mpaka kwa Tessy kwa nyumba, nikaishi huko, nimekaa huko kama wiki moja.
Mm. Mm. Na umekuwa na yeye?
Nimekuwa na yeye tukiongea hiyo maneno, tukiwa wawili, nikajaribu kumpembeleza kama mtoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
At least nione kama nitasave huyo kijana, kwa sababu wote ni watoto wangu nawapenda.
Mm. Mm.
Nikajaribu atoe hiyo siri, atoboe hiyo siri, amekataa na amekataa kabisa. Sasa sijui nitampembelezaje ama kuna kitu ingine sijui kutaendaje.
Sasa kumaanisha, unajua tumejua tukikuja hapa kuongea tumejua hizi vitu za huyu maybe mmepata, hata tumejua mnakuja nazo.
Hatujapata, nimejaribu kila kitu nimefanya, tumeongea naye kabisa, hakuna mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Nimejaribu kumpembeleza, anasema hajui kitu chochote, hakuna kitu anaelewa kabisa.
Sasa hapo tutakuwa tunafanya tena maneno inakuwa ngumu Madhe. Tutatumia sasa, tutafanya aje Njeri kama hataki kuongea? Nilijua ataongea na atakwambia mkikaa na yeye.
Amekataa kabisa kuniambia.
Mm.
Mi naona we kama Binai, kama kuna vile unaweza tusaidia tujue hii siri ya hii maneno, kwa sababu Njeri amekataa kusema kabisa.
Mm. Mm. Sasa Tessy, mbona hutaki kuongea?
Nataka niongee niseme nini?
Si tunataka tu useme mali documents za mwenzako ziko. Unaona hatuna ubaya na wewe Tessy, na hatutaki ugomvi, hatutaki uumizwe kwa hali huko pia, unaona? Ndio maana hata tunafanikiwa kukuja pamoja ili tuongee kwa amani. Kwa hivyo ungekuwa tu mtu mwenye unaelewa, mtu unasikiza, ungetoa tu documents zake, ungesema tu mali ziko. Unaelewa? Na hata kama ingewezekana ungemwambia tu ulipataje mimba.
Sasa mimi kile naona, kwa sababu nimempembeleza tukiwa wawili, hakuna vile nimehama kwangu, nimeenda kwake, nimekaa wiki moja, nikimpembeleza tu mambo ya hizi vitu document za wenyewe.
Mm. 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 Mm.
Kama anaelewa vile kulienda, amekataa.
Mm.
Mi naona kama naweza ondokea hii maneno yake. Ama Tessy unaonaje? Uko ready kusema mbele ya watu kama uliniogopa mimi? Uko ready kutuambia?
Na mi sijui anything. Na mi sipendi venye mnanileta kwa kamera kila time.
Si kukuleta kwa kamera kwa ubaya. Ni kwa sababu mimi nimekupembeleza kama mzazi wako, kama mama yako, nimekuongeleza mpaka lugha ya nyumbani, Hakuna kitu unaelewa, si Kiswahili, si nini. Unataka nikupembelezeaje?
Lakini mom, sijai kudanganya anything.
Hapa kuna mambo unanificha.
Sijai kuficha.
Unanificha maneno. Na sasa tukiendelea hivyo, mi naona kama nitaondokea. Ama babako ajue hii maneno na sitaki ajue. Unaonaje? Kwa sababu nimeshindwa mimi.
Mimi sijui mom. Mi nasema tu ukweli. Mi hakuna kitu nimekudanganya. Hizo vitu zote nimesema ni za ukweli. Mi sijui nini ina happen.
Hakuna kitu unaelewa.
Hakuna kitu naelewa mimi.
Sasa unataka kumaanisha aje? Kwa sababu nimekupembeleza, nimechoka.
Sasa Tessy hauko tayari kuongea. Nani Beatzon, naona kama hatujafanikiwa kupata vitu tulitaka.
Sasa mimi nashangaa one week wamekuwa pamoja bado hawajapata jawabu ya kitu. Sasa ndo nashangaa kwani wamekuwa wakipanga hii mambo pamoja, ni kitu wanajua story yote juu one week, one week, one week kama mnabembeleza mtu si lazima atakwambia ukweli. Sasa hapa ndipo nashangaa sasa vibaya. Ndio maana leo hata sitaki vita, nimetulia tu niweze kupata hizo documents kwa ndo nataka sana kwa sana.
Sasa itakuwaje madhe?
Sasa we kijana, na wewe unataka kumaanisha aje?
Nasema tu was like one week, one week umejaribu kumbembeleza kupea information lakini bado hakufichi. Sasa maybe documents maybe umeficha na yeye labda kila kitu ila story mmekuwa mkifanya na yeye. That's that.
Sasa unataka kumaanisha kuna siri najua?
So majaribu hapa kutupea kizungu Kiswahili ndo tusiweze kunini kupata jawabu ya hili kitu.
Sasa unataka kumaanisha mimi kwa hivyo, kwa sababu nimekaa kwake wiki moja, siri najua yote.
Yeah, lazima ukuwe unajua kitu.
Ile hali mi nang'ang'ana hadi kupigania haki yako upate.
Yes, mi sikatai umejaribu, lakini sijui ni aje mtoto wako anaweza kataa kukuambia ukweli. Anaweza kuficha aje ukweli. A whole week kila siku namwambia niambie, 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 lakini anyamaza tu.
Sasa ukiangalia mimi najua ukweli.
Hawezi kosa uko na ukweli tu unajua.
Sasa mimi vile tutafanya ni tuambie Binai kama ana vile anatusaidia tupate, kama ni daktari ajue vile tutapata hiyo ukweli. Kama ni hizo dokumenti zako tujue nani ako nazo, hata mi nijue nani ameweka mtoto wangu mimba, kila kitu, kwa sababu hata mi niko kwa giza.
Unajua siwezi sema ni miujiza imemfanyikia, na hatujui. Hiyo ni kitu moja, hii sema ni miujiza.
Hiyo mambo yote pia mi nataka ijulikane hadharani.
Because last time alisema ana shida ya kiakili ama shida yoyote. So hata ukisema ati daktari aitwe, kwa nini daktari wa meno ama daktari anafanya miujiza gani?
Daktari anaweza sema ukweli, mi namwamini.
Nyi kuna ukweli tu nyinyi wawili mnaficha na ndo hamtaki kusema.
Sasa nani Beatzon anajaribu kumaanisha mamake ni Tessy ako na Tessy?
Eh, naona tu ni mchezo ni kama wameshikana, hii ni tag team ama wamekuwa twins pamoja.
Naweza poteza wakati wangu kutoka kwangu niende nikakae kwa msichana wangu wiki mzima.
Sasa labda
Niache kazi za kwangu alafu nipiganie haki yako alafu ukuje uongee hivyo kijana yangu.
sasa siongee kwa ubaya, najaribu tu kujaribu kuona kama nitapata ukweli ya mambo hapa, kwa sababu mimi sijui ni aje tumejaribu kupata suluhisho hii kitu. Last time tukaja tukaongea, hata hapa nimekuja tuongee na nini, tuongee na kama tuko na amani, na bado naona bado ukiniambia bado hamjapata documents, hakuna kitu amekuambia, naona inakuwa ngumu.
Sasa nani mtu analeta maneno inakuwa ngumu ni Tessy peke yake tu kwa hii meeting.
Juu angekuwa anaongea sahii tungekuwa tushamaliza hii story, lakini yeye haongei, wewe hakuambii.
Na Tessy wewe ndio unaleta maneno inakuwa ngumu tu kwa hii meeting. Mbona uko tayari kuongea? Kuna nini ili happen? Nini iliendelea utuambii? Kuna kitu natuficha yenye huwezi ongea?
Shida yenu ni gani?
Hapana, shida yetu ni kutatua hii kitu.
Shida yetu ni utuambie ukweli.
Ukweli gani yenye sijawaambia?
Useme ukweli mahali dokumenti za huyu kijana ziko, ako na haja na dokumenti zake na mali yake yote, kwa sababu anasema yote uko nayo.
Lakini mom, si nimekuambia sijui. Ai.
Na mimi si unipotezee wakati kila wakati nikikuja hapa masaa yangu inaisha. Ni useme ukweli pahali mambo vitu zake zote ziko. Useme ukweli saa hii.
Sasa mnaniweka kwa kamera tu nirudie tu sijui nini ili happen.
Swara unajua tu kenye unafaa uulizwe na majibu unafaa ujibu.
Utarudia.
So na mtu anatupima imani.
Hii kitu ni simple. Imagine nani Tessy ni simple. Tungekuwa tushamaliza, tungekuwa tunarudi rudi kukaa hapa.
Aseme ukweli.
Amekram tu majibu anafaa aseme sijui, sijui, sijui.
Ameshindwa mimi kuniambia kama mzazi wake, kama mama yake, mimi nitafanya nini?
Ungekuwa tushamaliza hivi vitu kitambo.
Na si kama sijui.
Hakuna vile ujui,
Lakini hakuna venye unaweza ambia watu hawajui.
Sasa vitu zake zitanifaidisha na nini mama?
na siwezi kubali mtoto wenyewe ateseke juu yako.
So mimi niteseke juu yake?
Huyu jamaa sana ananiumiza. Ananiumiza ba.
Made, uko na uhakika kuwa huyu msichana hakukuambia kitu yoyote venye umekaa na yeye?
Hakuniambia kitu yeyote,
Ama
Na kuna deal
amekana kila
unatuficha?
umepiga naye.
kitu, anasema ni uongo anaekelewa.
Hakuna deal umepiga naye.
Ama kuna kitu mnatuficha?
Hao wile kuna deal hao wile wamepiga ndio maana tuambii kweli hapa.
Nyamaza hapo.
Sasa na wewe unaongea hivyo,
Ndio sasa like
unarudi kusema tena mimi kuna kitu najua.
Uko na evidence?
mbona kuambii?
Unatakaje?
Sina evidence lakini kwa mawazo yangu kwa venye mnaongea nyinyi wawili inaonyesha labda kuna kitu.
Alafu na si basi uwaze upate document.
Lakini Madhe,
Unajua mi hata mnanisumbua.
Sasa document tawaza aje? We, mimi leo nimekuja kupata hapa, nimekuja hapa na uzuri nipate amani.
nani Tess, mbona unaongelesha mwenzako vibaya na mbona ulimkosea na tena unamuongelesha vibaya?
Wewe unanikosea na unaleta mimi sitaki wala sitaki hasira.
Ulimkosea na hataki kusema ukweli.
Wala tu nitulie nipate vitu zangu.
We sema ukweli, tumalize hiyo maneno iishe hivyo. Ama unatakaje?
Mbona unaongelesha mwenzako vibaya na ulimkosea? Hata sijasikia tangu tuanze kukaa hii kitu sijasikia ukimuomba msamaha.
Mambo ni mingi. Mm.
Kwa nini unaongelesha mwenzako vibaya na ulimkosea?
Juu unajua amekosea. Hata atasema unajua kama msaa sijui. Majibu zake zote sasa
Hapana.
Sasa unajua huyu nani Tess, mimi naona kama Madhe, mimi naona kama msichana wako ni kiburi ako nayo.
hapa ni sijui.
Yeah, kuna kiburi na kichwa ngumu. Ile hali
Wewe unacheka nini?
Alafu nacheka, si ndio?
kwa sababu anaona sisi anatuchezea akili. Amebebea kila mtu akili hapa. Kila wakati tuko hapa, tuko hapa.
Sasa unaona Tess, kama hutaki kuongea ukweli itabidi unajua Bitso
Ni kazi tumekosa.
Unajua kuna mahali hufika, unasema sasa watu wafikirie venye wanataka.
alishafika nini?
Juu unajaribu kuambia mtu ukweli
Unajua
Sasa sijui nitafikiriaje kukutaka.
hataki.
usiposema ukweli, njia ni mingi sana tunaweza tumia tupate ukweli.
Sasa mam, ai, sina kuambia sijui.
Tunaweza tumia njia mingi sana. Tunaweza waste hadi pesa tupate ukweli.
Na kama
Na si basi muwaste.
Kuna vile Binai inaweza tusaidia.
hivyo ndo unasema.
Eh, si muwaste
Tu
Huyu jamaa ako
pesa.
waste.
na kiburi na tabia
Unajua
Mko na
mbaya.
tayari nani Bitso ashaenda nini polisi ameshtaki kesi na amepewa OB.
kwani kuna shida siwaambie wanikujie.
Eh? Uko tayari kushikwa?
Eh,
Uko tayari?
Utaambia nini? Utaenda ambia polisi hujui.
Uko tayari kushikwa?
si ndio?
Alafu
Ukienda kwa polisi ndio utasema ukweli sasa.
Sina ukweli, si nitawaambia tu sijui.
Unajua sasa hivi vitu hatuwezi suluhisha hivyo Tess, ukiwa na kiburi hivyo, ukiwa uko juu hivyo hatuwezi suluhisha hii kitu.
Mm. Kama mimi mzazi wake mama yake nimempembeleza, amekataa kusema ukweli.
Ni kama unajua kitu ulifanya we mwenyewe.
Mi naweza sema tutumie njia yote ile tupate ukweli, kwa sababu huyu
Aki,
sasa napigwa tu
kijana ako na nini.
ni watu
shock, apigwe tu shock anasema
Ama unataka
mnaboo.
ukweli hapa.
Eti tunaboa.
Yaani kila time kwa kamera, kwa kamera. Kwani kila kitu
Sasa si tungekuwa hii mambo ya kamera hata
Sijui unataka kusema ukweli. Kama real life, kama real life useme ukweli. Sio unataka tukuone vile utasema ukweli. Tujaribu kupersuade at least.
kwa kamera.
Unajua ingekuwa tushamaliza hivi vitu hata tungekuwa tunarudisha hapa kamera kukuchukua kila time.
But the reason is
Kwa kwanza unafurahia kushinda hapa na makamera ukiniangalia.
Si ati mimi nafurahia, mimi nataka tu yani tulete solution tu.
tumekuja kutusaidia.
Tupate solution tu, si ati mimi nafurahia.
Unajua ni vile sitaki kukasirika na sikutaka kukugonga ama kukufanyia kitu mbaya.
Nataka tufanye hivi, Tangu tuanze kuongea hii kitu sijawahi angalia simu ya huyu msichana.
Mm.
Sijawahi sanitize simu yako. Nataka leo nisaidie simu yako niangalie. Madhe uliona
Ah, achana simu yangu.
Angalia hiyo simu hata tujue kitu.
Mi nataka tutumie mbinu yoyote ile tunaweza pata ukweli, sababu
Mimi nataka nisaidie tangu tuanze kuongea na yeye sijawahi chukua. Hebu nisaidie simu yako na nitesi tafadhali.
Labda kuna mambo anaficha kwa hiyo simu.
hii ni mara yangu ya mwisho
Juu hadi mimi
Sasa
Nisaidie simu yako.
sasa kukuja hapa.
simu ni ya nini?
sijaifikiria hata kuchukua hiyo simu.
Nisaidie tu simu yako niangalie. Maybe kuna vitu natuficha na maybe kuna nisaidie tu simu yako.
Na ujue hadi sasa ujue bado ameniblock.
Mm.
Bado amekublock.
Bado iko line busy tu.
Shika.
Ameweka pattern ama
Siweke password.
Hawezi
Weka password.
hawezi kuwekea hiyo kitu.
hiyo, hataki hiyo, hawezi
Niweke password, weka fingerprint. Tunataka maybe kuna kitu yenye unaficha na iko hapa kwa simu. Tunaweza pata ukweli kupitia hii simu yako.
hiyo, hawezi.
Weka fingerprint. Sio fungue simu.
Mama unajua kuchachisha.
Huwezi. Mi najua huwezi.
Kuchachisha sana vitu za wenyewe uko nazo.
Unaeka.
Unaweka nini? Weka tuone. Ni mambo mingi ameficha huyu, si hiyo peke yake. Ukweli najua huyu kijana uko na dokumenti zake, hajui.
Ashasahau hadi pattern.
Usikuwa una delete kitu.
Anakuambia amesahau.
Si umeshatoa, mbona unataka kudelete sasa? Hebu acha tuangalie kwa hii simu kama kuna watu wanaongea na wao. Juu tunaona hutaki kuongea ukweli.
Mm.
Tangu tuanze kufanya hizi vitu sijaangalia hii simu.
Sasa shida ni moja Binai. Utakuja kupata kitu bado atasema ajui. Wewe kwanza tupate documents, kwa nini?
Mm.
Acha tuangalie kama kuna maybe kuna
Ndio mambo. Ndio ukipata kitu hapo mimi hata mimi kwanza nipate documents zangu, mambo mengine ni mambo yake.
Hata mimi hizo documents zikipatikana, hakuna kitu ingine nataka kujua.
na sisi mimi nikiangalia hapa WhatsApp ameweka disappearing messages, hata hakuna kitu inaonekana.
Sitaki kujua mimba ni ya nani ama nini.
So ni mnaona ni mkora.
Hakuna kitu iko hapo. Ni mkora wa ukweli. Hata mimi niko side hiyo sasa.
WhatsApp ni disappearing messages, hakuna kitu inaonekana hapa
Mm.
Kwa mtu amepin.
WhatsApp.
Ah, leta simu yangu.
Ngoja, acha niangalie kwa call logs hapa.
Call logs hata
Kwa hivyo alikuwa anajua kwenye anaenda.
Nani anapigia sana?
namba mingi hata hajasave hizi namba. Sasa sijui ni za nani.
Naona huyo ni mkora.
Na msinitusi tafadhali.
Wewe ni broker wa shamba. Kwa manamba tu milioni hapo.
Asipopeana hizo vitu,
Hiyo ni shamba yangu nataka kuuza.
Imagine yani ameweka disappearing hata huh?
Ni ile nyumba yangu nataka kuuza. Na mashamba zangu.
Nyumba yako gani?
Siko
si nyumba
Sasa
title deed
yake gani
unajua
zangu.
tena?
Sasa hiyo niuze nifaidike na?
Tena unasema nyumba yake gani?
mfaidike na nini na tayari usha ni kama tayari ushakula kwa sababu hauko tayari kusema ukweli.
Shaluo.
Sasa mi naona hivi kama Tessy hayuko tayari kuongea, sijui itakuwaje.
Mi naomba tusaidike na njia yote ile, bora tupate ukweli.
Itabidi
Mi naona hata kama ni daktari tutafute daktari, bora nijue ukweli nisirudi hapa tena mimi.
Eh, huyu aache kiburi yake aseme ukweli. Acha kucheka cheka. Unaona cheka cheka unadhania si tunacheka.
Si ni mimi anachekelea?
Na alafu nacheka huyu msichana kama anajua kitu anafanya huyu.
Ni mimi kunidharau tu, kwa sababu anaona mnaniita nakuja, naitwa nakuja.
Watu tu time hapo. Juu sasa hivi ndio kishafanya mambo kubwa sana.
Tessy, mbona unacheka? Ama msichana kichwa yake haiko sawa?
Eh, akona memory loss.
Mi tangu utotoni sijaiona akiwa na kasoro, sijaiona akiwa na kasoro yoyote.
Madhe, huyu msichana wako kwa sure kichwa yake iko sawa?
Ananga shinda yoyote, lakini kiburi anakuanga nayo.
Ibu nafaa ng'oe.
Si hata daktari ndio amefika. Daktari,
Wacha akuje.
Yes.
karibu karibu.
Yes, habari zenu.
Salama?
Nzuri sana, salama karibu.
Jambo, jambo, jambo.
Asante.
Pole kwa kuchelewa. Pole, pole, pole. Pole.
Uko salama? Acha nikuangalie hapa kiti.
Asante, asante sana.
Naweza kalia hiyo? Naweza kalia hapo.
Okay. Pole, unajua mambo ya barabara, lakini nashukuru nimefika.
Oh. Asante, umefika mapema tu.
Nimefika, lakini barabara, mambo ya barabara lakini nashukuru mnaendelea vizuri.
Hatujafika mbali.
Eh, tuko salama.
Tuko salama.
Ya, asante.
Asante kwa kusikia wito wangu.
Ni bahati sana umenipata, sababu shughuli ni mingi kuzunguka huku na kule, lakini na kwa sababu ni wewe na vile ulinielezea mambo ni magumu na nimeona nifike. Ningefika mapema last week yote wakati umekuwa ukiniambia, lakini nimekuwa na shughuli kule Maragoli huko, kuna watu nilikuwa nimeenda kusaidia, lakini nimefika.
Asante.
Yeah.
Ya, sasa umetupata venye tuko.
Mm.
Venye tuko hivi tulikuwa tunajaribu kuongea hapa kuhusu issue tuliko naye hapa.
Mhm. Yeah.
Sasa hatutachukua muda sana kwa sababu kila mtu ako hapa na hasira.
Mm. Mm.
Ukiangalia kijana mwenyewe anataka vitu zake.
Mm.
Msichana pia yuko tayari kutoa vitu zake. Venye nilikuwa nimekuguzia tu nikiongea na wewe kukuambia kukuja huku.
Mhm. Yeah.
Huyu ni mama yake msichana.
Asante.
Sijui Beatzon, mbona wazazi wako hawajafika hapa? Ulikuwa umesema wanafaa ufike leo lakini naona time inaenda hawajafika bado.
Eh, sijui shughuli imekuwa mingi. Waliweza kutravel wakaenda mbali. Sasa hata masaa hawana kuja hapa. Ndio sema nijaribu kutatua tu.
Kwani walitravel after hii kitu imeanza ama kama haijaanza?
Eh, sasa unajua mambo ya kazi kazi, mashughuli zao mingi mingi.
Oh.
Saa kuwapata inakuwa ngumu. So instead ya kushinda nikiwaita waita tu documents nataka. Wajaribu tu nikasema wacha nikuje nijaribu kusuluhisha peke yangu. Tuone kama mambo itakuwa sawa leo. Sawa leo nimekwambia leo sitaki vita.
Lakini tukiona lakini sasa juu daktari amefika naamini mambo itakuwa sawa.
Tena mimi niamini hivyo.
Huyu ni daktari, tutamuita Daktari Magongo.
Mm. Naitwa Daktari Makongo. Yeah.
Sasa huyu ndo maybe kama kuna kaukweli kako mahali kamejificha, tunaamini anaweza tusaidia na ukweli hiyo tukajua. Yeah. Sasa Tessy, kama uko tayari kuongea, utaongea tu.
Ngojee matokeo.
Yeah. Sasa
Mi bora asiniguze.
ndio asikuguze.
Napenda.
Asikuguze aje na umekosa.
Nimekosana?
Si umekosa, hujui makosa yako.
Gani?
Sawa, utajua makosa yako tu.
Acha kujua ukweli.
Wewe uko na kiburi na ni Tessy, lakini naomba kiburi tulie, utoe vitu za mwenzako.
Nafaa ikatwe ing'olewe.
Hebu nyamaza wewe. Yaani unaingilia hata stori si zako.
Sasa kila mtu unamuongelesha vibaya,
Inamhusu sisi, yeye ndiye anakuja kutusaidia kutatua hii shida.
Mama, nishakuongelesha
Juu wewe ongei.
inamuhusu.
vibaya.
Hata mimi unanichekelea mbele ya watu.
Naomba kidogo tukuwe na utulivu kidogo, tukuwe na utulivu sababu nimefika na nimekuja kutatua matatizo yenyu.
Tatua.
Naomba sasa kwanza kabla nianze kazi, naomba kwanza tuelewane kidogo, maana naona nikijaribu kupiga darubini yangu ni bahati sana mmenipata, sababu hapa mambo yalikuwa yakuwe mazito, mambo yalikuwa yakuwe mazito, nilikuwa naona damu hapa. Kwanza kabisa huyu kijana yangu ana roho ya hasira sana, najua baba ni machungu sana kupoteza mali, lakini utulize hasira kwanza. Nilikuwa naona una moyo wa hasira sana, Lakini nashukuru umevumilia hii masiku yote mpaka umenipata, na naamini nitakusaidia tatizo yako. Hii ni kazi ambayo nimefanya kwa muda mrefu. Nimefanya miaka 39, nimesaidia wengi sana na watu wananitambua kila kona. Ukiuliza tu Daktari Magongo, watu wananijua sehemu mbalimbali Kenya na hata nchi za nje. Lakini sasa kwanza kabisa ningependa mtulize hasira sababu mambo ambayo yako hapa ni mazito, ni mazito sana.
Basi.
Na wengi wenyu mtashangaa na hamtaamini ambayo yako hapa hivi. Sasa nilikuwa napenda kwanza mkuwe na moyo wa utulivu.
Alibidi tutaambia ni daktari unaitwa.
Oh, daktari umesema Daktari Magongo.
Ya, anajulikana kwa jina Daktari Magongo.
Oh, naitwa Beatzon.
Yes.
Ndo nimekuwa nini nje for 4 years. Nilikuwa nashughulika na mambo yangu ya kazi. Nikaacha Tesi huku.
Yes.
Tesi ndo mke wangu ama nitasema my girlfriend. So ndo nilikuwa nimemwachia documents zangu na mapenzi yetu bado ilikuwa inaendelea. Kuja kurudi napata ako na mimba. Nikiitisha documents zangu hanipei. Kiburi imejaa imejaa chungu mzima.
Pole pole pole.
Sasa ndo jaribu kutatua na tupati jawabu. Sasa ndo wataalamu wanaomba tu tusaidie kupata nini, kupata suluhisho.
Naamini shida yako nitatatua. Pole sana, pole sana.
Alafu huyu daktari huyu anaitwa Tesi, bibi yake huyu ambaye ako mimba. Bibi yake Beatzon.
Okay.
Najua hutasema jina lako juu naona uko na kiburi.
Hii kiburi yangu inakusumbua.
Alafu huyu ni mama yake Tesi, naomba utulie jameni.
Asante sana, nashukuru.
Huyu ni mama yake. Sasa sijui mama ya msichana ya.
Mama ya msichana. Yeah.
Sijui sasa utatusaidia aje, mambo imetushinda hapa daktari.
Mambo yalikuwa ni mazito sana, mambo yalikuwa ni mazito. Nikipiga tarubini yangu hadi ninaona huruma sana. Ni bahati sana nimefika hapa sababu mambo yalikuwa ni mazito sana. Kulikuwa na damu hapa. Kulikuwa na damu, lakini naomba tuwe watulivu, tuwe na moyo wa subira. Sababu nikipiga tarubini yangu, kijana huyu ana hasira sana. Ana hasira ndio najua, naelewa.
Sasa Beatzon, itabidi hasira utulie. Kama tumepata daktari, amini vitu zako zitapatikana, sawa?
Naelewa ni machungu.
Nini?
Tusikuwe na drama hapa tafadhali. Yeah, haina haja ya kuongea vibaya, kutusiana, vitu kama hizo, si ndio?
Naelewa ni uchungu lakini
Sawa sawa.
naelewa ni uchungu kukaa nje hiyo muda yote na ukuje mahali yako waanze kukupeleka hivi hivi.
Yeah.
Naelewa ni machungu sana sababu pia mimi ni mwanadamu na naelewa, lakini sasa sisi kazi yetu kwa hii dunia tulikuja kusaidia wenye matatizo, na naamini tatizo lako litasaidika.
Asante daktari.
Yeah.
Yeah. Sasa muamini kila kitu itakuwa sawa. Kama kitu yenye tutaambiwa na daktari ndio venye utasikiza. Tesi hayuko tayari kuongea, imebidi sasa madhe tutafute daktari. Tesi hayuko tayari kuongea.
Hivyo ndio vizuri.
Sasa inabidi.
Hata mimi nilikuwa nataka hivyo.
Sasa Tesi, daktari ako hapa, kama unataka kutuambia saa hizi kabla hajasema mwenyewe tuambie. Na kama uko tayari pia aongee basi mwenyewe.
Uko tayari kusema? Uko tayari kuongea ukweli?
Amesema tu hajui.
Ama bado hujui?
Kwa sababu kuna mbinu inaweza tumika hapo ushangae saa hii.
Utasema sasa ama?
Sijui.
Okay, sawa, amesema hajui.